Kuu kutoka hapa Look Up TV. Tumekuandalia taarifa kemkem za usawa, ufasaha na utendeti. Lakini kabla ya hapo tupate vidokezo. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amesema kwamba itakuwa vigumu kutetea kiti chake kupitia chama cha Jubilee. Spika wa kaunti ya Pokot Magharibi Catherine Mukenyang abanduliwa mamlakani. Na hii leo tunaangazia jinsi mazoezi na kukandwa kunatibu matatizo ya viungo. Longa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter @LookUpTV. Nambari ya arafa ni 20374. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu ametoa maelezo juu ya jinsi shirika la hifadhi ya jamii NSSF lilipopoteza zaidi ya shilingi milioni 667 katika mikataba na benki mbili zilizoanguka hivi karibuni. David Kasembeli ana taarifa hiyo.
Kulingana na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu, shirika la hifadhi ya jamii NSSF ilipoteza kiasi cha shilingi milioni 667 kupitia usajili wa dhamana za kampuni zilizonunuliwa kutoka kwa benki ambazo zilianguka. Ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu inaonyesha kwamba NSSF imewekeza katika dhamana bila idhini kutoka kwa hazina ya kitaifa. Aidha, mfuko wa usalama wa jamii NSSF ulikuwa umepata kibali na idhini kutoka kwa mamlaka ya masoko ya mitaji CMA kuwekeza katika benki hizo mbili. NSSF iliingia katika makubaliano ya kimkataba na mameneja wanne mnamo Februari mwaka 2018 ili kufanya uwekezaji katika dhamana kwa niaba ya kampuni. Meneja mmoja alizamisha milioni 174.7 katika benki moja, wakati meneja mwingine aliwekeza milioni 160 katika benki nyingine. Wasimamizi wengine wawili walizamisha milioni 100 kila mmoja kwa dhamana za ushirika katika benki hiyo hiyo. Katika benki ya pili, mameneja wawili walipoteza milioni 90 na milioni 42.2 kwa dhamana ya kudumu iliyokusudiwa kudumu kwa miaka 5. Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alionya kuwa pesa hizo haziwezi kupatikana tena. Kulingana na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, utambuzi wa uwekezaji katika dhamana za kampuni zilizowekezwa na mameneja hao haukuwa wazi na hivyo basi michango ya wanachama iko katika hatari ya kupotea. Benki hizo mbili zilianguka muda mfupi tu baada ya kutoa hati zao za kibiashara. Hadi kufikia sasa, wawekezaji bado hawajarejeshewa uwekezaji wao. Mnamo mwezi Aprili, CMA iliwasilisha kesi za utekelezaji dhidi ya wajumbe wa bodi ya zamani ya benki moja nchini juu ya kushinda kusimamia suala la dhamana iliyoathiri wengi wa wawekezaji. Maelezo katika jarida la biashara la Septemba mwaka 2015 lilibaini kwamba wakurugenzi wengine walikuwa na udanganyifu wa taarifa za kifedha tangu mwaka wa 2006. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.
Na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Bi Anne Waiguru sasa amesema kwamba itakuwa vigumu kwake kutetea kiti chake kupitia chama cha Jubilee. Akizungumzia vyombo vya habari hii leo, gavana huyo alieleza kwamba chama hicho cha Rais Uhuru Kenyatta kimepoteza umaarufu wake katika sehemu ya Mlima Kenya, huku akiongeza kuwa wakazi hawajafurahishwa na jinsi chama hicho kimekuwa kikiendeshwa katika muda wa miaka 5 iliyopita. Ripota wetu Calvin Kodalo na mengi zaidi.
Matamshi ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga Bi Anne Waiguru hii leo yamesababisha hisia zaidi kuhusiana na mustakabali wa chama tawala cha Jubilee. Chama hicho cha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Daktari William Ruto kimeonekana kushuhudia vita vya ndani kwa ndani baina ya mrengo mmoja unaodaiwa kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na mwingine unaomuunga mkono naibu wake. Ni hapo jana tu ambapo katibu mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Raphael Tuju alipomfokea naibu rais Daktari William Ruto huku akimwonya kwamba huenda anavuka laini nyekundu kwa kuwatuma vibaraka wake kutusi rais pamoja na familia yake kwenye mitandaoni. Sasa matamshi ya leo ya Bi Waiguru yanaongezea hali ya mhemuko katika chama hicho tawala, na kando na kuashiria kwamba anafikiria mustakabali wake katika chama hicho, Gavana Waiguru pia amesema ni sharti chama hicho kitafute jinsi ya kujishirikisha tena na wakazi wa eneo pana la Mlima Kenya. Sasa matamshi ya leo ya Bi Waiguru yanaongezea hali ya mhemuko katika chama hicho tawala, huku kando na kuashiria kwamba anafikiria mustakabali wake katika chama hicho, Gavana Waiguru pia amesema ni sharti chama hicho kitafute jinsi ya kujishirikisha tena na wakazi wa eneo pana la Mlima Kenya. Amedai kwamba kisipofanya upesi kitakuwa na muda mrefu kushindana na vyama vingine katika eneo pana la Mlima Kenya. Hali ya mhemko chamani pia imezidishwa na hatua za naibu rais pamoja na wendani wake kujishirikisha na chama mpya cha UDA, huku dalili zikiashiria kuwa huenda naibu rais atakitumia chama hicho kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Chama hicho cha UDA kimeonekana kuongeza umaarufu katika sehemu hiyo ya Mlima Kenya kwa upesi sana baada ya matokeo mema katika chaguzi ndogo za Kiambaa na Muguga miezi michache iliyopita. Kando na chama cha UDA, vyama vingine kama vile NARC Kenya cha Martha Karua, TSP cha Mwangi Kiunjuri na chama cha kazi cha Moses Kuria pia vimeonekana kuongeza umaarufu katika siku za hivi karibuni. Sasa ikiwa Bi Waiguru atakigura chama cha Jubilee ama kuhamia chama kingine, litabaki jambo la kusubiriwa. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.
Asante Calvin Kodalo kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba wagonjwa wasiopungua 109 katika kaunti ya Kitui wamenufaika na kambi ya matibabu ya tezi dume almaarufu prostate iliyofanywa na hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kutoka katika kaunti ya Nairobi. Kwa siku tatu, timu ya wataalam ya matibabu ya hospitali ya Kenyatta imeweka kambi ya matibabu katika kaunti hiyo ya Kitui ambako watafanya upasuaji wa bure kwa wenyeji. Irene Mwangi na taarifa hiyo.
Kwa siku tatu, timu ya wataalamu wa matibabu ya Kenyatta wamekita kambi ya matibabu katika kaunti ya Kitui ambako walifanya upasuaji wa bure kwa wenyeji. Iliweka upasuaji mdogo wa tezi kwa wagonjwa 109 wakati wagonjwa wengine 73 walifanyiwa upasuaji wa wazi au ya urethra kutokana na ukali wa urethro. Mpango wa hospitali ya Kenyatta ulilenga kujenga ufahamu wa afya ya prostate na utafiti uliochapishwa kwenye jarida la Afrika la Urology mnamo mwezi Januari mwaka huu kuripoti viwango vya chini ya ufahamu kati ya wanaume katika mazingira vijijini. Utafiti huo ambao ulipitisha njia ya mchanganyiko kwa sehemu ulifunua asilimia 84 ya 576 huko Gatundu Kaskazini na Kiambu hakukusikika saratani ya prostate, ugonjwa ambao unaathiri afya ya uzazi nchini Kenya. Utafiti uliofanywa mwaka 2018 ulikadiria gharama zote za matibabu ya shilingi milioni 1.2 huku Wakenya wengi hasa katika maeneo ya vijijini wakikosa huduma za afya kwa bei nafuu. Gharama hizo zinaondoa huduma za msaada na ukarabati na uchunguzi zaidi uliofanywa ndani ya matibabu. Nchi pia inakabiliwa na mahitaji makubwa ya matibabu ya saratani, lakini uwezo mdogo wa usambazaji wa taifa kuhusiana na utambuzi na matibabu unaleta changamoto kubwa za sera za huduma za kiafya kwa serikali. Ukosefu mkubwa wa ufahamu na habari sahihi kuhusu saratani ni sababu nyingine kwa nini uchunguzi ni nadra na saratani nyingi hugunduliwa wakati imechelewa sana kutibu kwa ufanisi. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.
Spika wa bunge la kaunti ya Pokot Magharibi, Catherine Mukenyang, ameondolewa ofisini kwa utumizi mbaya wa mamlaka na ukiukaji wa sheria. Mukenyang anatuhumiwa kuajiri wafanyakazi bila kufuata utaratibu, kukodisha wafanyikazi kupita kiasi na matumizi mabaya ya magari ya kaunti. Hii ilifuata mjadala mkali uliodumu kwa zaidi ya masaa 4 katika bunge la kaunti hiyo. Wajumbe 25 walipiga kura ya kumshtaki wakati 7 walipiga kura wakitafsiri kwa asilimia 75 inayohitajika na sheria kumwondoa spika ofisini.
Mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua amesema mrengo wa Tangatanga utatoa idadi maekari za mashamba zinazomilikiwa na Rais Uhuru Kenyatta. Gachagua amesema mrengo wa naibu Rais William Ruto utafunua utajiri wote wa Rais Kenyatta sawa na jinsi wafuasi wa Kenyatta walivyoweka wazi utajiri wa Ruto. Zaidi amesema kuwa wafuasi wa Ruto hawatajibu tena mashambulizi ya wafuasi wa rais bali watamjibu Rais Kenyatta mwenyewe moja kwa moja. Waris Mathi na taarifa hiyo.
Gachagua amesema kuwa kambi ya Ruto inaamini kuwa viongozi wanamshambulia naibu rais wanafanya hivyo kwa amri ya Rais Uhuru Kenyatta, na akasema wanatangatanga wataelekeza vita hivi vya kisiasa kwa Rais Kenyatta bila uoga. Amesema kufuatia maswali yaliyoibuliwa wiki jana na baadhi ya viongozi wa chama tawala cha Jubilee kuhusu utajiri wa Ruto, wanatangatanga sasa watauliza maswali kuhusu yalikoenda mashamba yaliyomilikiwa na wapiganaji wa Mau Mau. Mbunge huyo alitaka kujua mbona ardhi iliyomilikiwa na wana Mau Mau sasa inapewa ulinzi wa polisi wakati wote, akiongeza kuwa wanachunguza idadi ya ekari za mashamba zinazomilikiwa na familia ya Rais Kenyatta katika maeneo ya Mombasa, Nakuru na Kahawa. Wakati huo huo, taharuki imetanda katika baraza la mawaziri ambapo mawaziri wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto wanalalamikia mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya Ruto baadhi ya wandani wa Rais Kenyatta. Kwa upande mwingine, mawaziri wa baraza hilo wanaomuunga mkono Rais Kenyatta wanaendelea kutoa matamshi ya kumsuta Ruto wakimtaka aseme chanzo cha utajiri wake mkubwa na atoe ushahidi wa ulipaji ushuru. Ijapokuwa mawaziri wanahitajika kuapa kutumikia na kutii amri za rais, wapo wanaohisi kuwa naibu rais anaonewa na kushambuliwa bila sababu, huku wengine wakijitosa katika msukasuko wa kisiasa unaoendelea ndani ya chama cha Jubilee. Siku ya Jumatatu, Waziri Raphael Tuju alimshutumu Ruto kwa kile alichokisema ni kumlazimisha Rais Kenyatta kuwapa viti vya mawaziri na nyadhifa zingine za juu marafiki zake Ruto kwa msingi wa kikabila. Ujumbe wa Tuju ambao aliusoma mbele wanahabari unasemekana kuzua mihemko mipya katika baraza hilo la mawaziri. Tuju alisema tangu serikali ya Jubilee ilipoingia uongozini miaka 9 iliyopita, mengi ya mapendekezo ya Ruto ya wateuliwa wa ofisi za juu yalikuwa ya kikabila na ilimlazimu Rais Kenyatta kuwapa Wakenya wengine nusu ya nyadhifa zilizoachwa baada ya Ruto kuteua watu wake. Alidai kuwa masharti hayo ya kikabila ya Ruto yaliendelea hata Jubilee ilipotangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa mara ya pili mwaka wa 2017. Taarifa kutoka kwa baraza la mawaziri zinasema mawaziri wamegawanyika katikati kuhusiana na mzozo uliopo kati ya Rais Kenyatta na naibu wake, jambo ambalo wanasema linaipa serikali jina mbaya. Kufuatia makubaliano ya handshake kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga, baadhi ya mawaziri ikiwemo Fred Matiang'i wa usalama, Keriako Tobiko wa mazingira, Peter Munya wa kilimo, Mutahi Kagwe wa afya, Joe Mucheru wa teknolojia na mawasiliano, pamoja na Raphael Tuju ambaye hana majukumu rasmi ya kiwaziri, wamesikika wakimsuta naibu rais William Ruto hadharani wakimtaka kuheshimu Rais Kenyatta. Kwa mfano, mwezi Septemba mwaka jana, Waziri Tobiko wa mazingira alianzisha tufani ya kisiasa pale alipomshambulia Ruto akimuita karani wa rais. Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema mvutano kati ya rais na naibu wake yatauletea balaa uongozi wa Jubilee na kumfanya Rais Kenyatta kuonekana mnyonge iwapo hayatatatuliwa kwa haraka. Haya yanajiri wakati takriban siku 300 zimesalia kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka ujao kufanyika. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Asante Waris kwa taarifa hiyo ya siasa ambayo kwangu mimi naona kwamba vigogo ni kulipizana visasi kwa sasa. Lakini kabla ya kwenda kwenye mapumziko yetu ya kwanza, nitasoma rafa kadhaa. Hapa kuna Jonathan Zai ambaye anasema 003 watching. Asante sana Jonathan. Isaac Francis Walcott anasema kazi nzuri sana Salilimo na kupata kabisa, hongera kwa Look Up TV. Nasi tusema shukran. Ben Kiboi anasema hongera Look Up TV kwa kutupa habari nzuri. Shukran Ben Kiboi. Irene Mwangi anasema asante sana Look Up TV kwa kutupasha taarifa tendeti. Natazama wenzangu tukiwa kaunti ya Nairobi. Basi mtazamaji, tutachukua mapumziko kidogo na tutarejea muda si mrefu.
Please make those payments and take dinner out the freezer. Enjoy your day off.
Was your day?
Great.
Did you pay the bills?
Abby did it.
And the plumber?
Abby did it.
Send money to your mom.
Abby did it.
Who's Abby?
Bank on WhatsApp with Abby, your 24/7 digital personal banker. Another digital innovation that gets things done. That's Africanacity. That's Absa.
Did you take dinner out the freezer?
Want to grow your business? Broadcast your sermon, share birthday wishes, make funeral announcements, produce adverts and documentaries? Then book and advertise with us today by calling us on +254 700 893 542.
700 893 542.
Or email us on sales@look-up.tv. Health Check in association with
Natural Juicing Center.
Health benefits of onions. Onions are a good source of vitamins, minerals, and fiber and are known to offer a variety of health benefits. Many kinds of onions contain a wealth of chemicals that help fight cancer. They contain organic sulfur compounds that help reduce the level of cholesterol in your body and may also help break down blood clots, lowering your risk for heart disease and stroke. You should eat onions raw rather than cooked to get most sulfur compounds from them.
Health Check in association with
Natural Juicing Center. You can now book for any service or order for food supplements on our website www.naturaljuicingcenter.co.ke. You can also visit our center in Kahawa Sukari, house number 1334, Kahawa Sukari Avenue. Natural Juicing Center. Your health is your wealth.
Welcome to Look Up Guest House Retreat and Prayer Center. When you first come in, we'll be happy to receive you at our reception, then proceed to our cozy and well-equipped accommodation facilities. We aim to provide our guests with a unique, comfortable, and worthwhile experience. Here at Look Up Guest House, we provide our guests with a continuous supply of room amenities. A cool environment for all your retreat activities.
Look Up Guest House Retreat and Prayer Center. For reservation, contact us on info@lookupguesthouse.org or call us on 0746 788 707. Like, follow, subscribe, click the notification button. Join the Look Up TV movement now. Now. Now.
Karibu katika awamu ya pili, mpenzi mtazamaji, na tunaendelea na taarifa zetu ambazo tuko tayari kuendelea kukupasha. Na tukiingia kwenye spoti ni kwamba mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka ujao ziliendelezwa jana katika sehemu mbalimbali duniani, kila timu ikijizatiti kuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata nafasi kwenye kipute hicho. Kwenye baadhi ya mechi Afrika, Tanzania ilishinda Madagascar mabao 3-2 kwenye mechi iliyochezwa Dar es Salaam, nayo Habeshi ikaiadhibu Zimbabwe bao 1-0. Kule Ulaya, Uholanzi iliinyuka Uturuki mabao 6-1, nayo Ufaransa ikaishinda Ufini mabao 2-0. Kwingineko, Cristiano Ronaldo ana hamu ya kurudi uwanjani kuichezea klabu yake pendwa ya Manchester United pindi tu mechi ya kimataifa zitakapokamilika. Huu hapa mseto wa taarifa hizo na Alvin Hayumbi.
Mechi za kuwania nafasi kwenye kombe la dunia zinazidi kushika kasi katika sehemu mbalimbali duniani, kila timu ikijizatiti kuwa kwenye nafasi nzuri kupata nafasi kwenye kipute hicho. Kwenye baadhi ya mechi za Afrika, Tanzania iliishinda Madagascar mabao 2-3 na Uhabeshi ikaiadhibu Zimbabwe bao 1-0. Kule Ulaya, Uholanzi iliinyuka Uturuki mabao 6-1 nayo Ufaransa ikaishinda Ufini mabao 2-0. Kwingineko, huku msimu wa mechi za kimataifa ukikamilika wiki hii, wachezaji wanazidi kurudi kwenye vilabu vyao tayari kuendelea na mechi za ligi wanazochezea. Mchezaji anayezidi kugonga vichwa vya habari ni mshambuliaji Matata Cristiano Ronaldo ambaye aliguria Manchester United kabla ya muda wa uhamisho kukamilika. Klabu hiyo iliilipa Juventus kima cha euro milioni 15 naye akatia saini mkataba wa miaka 2. Mechi za ligi zote za Ulaya zinarejelewa wikendi hii. Alvin Khayumbi, Look Up TV, Nairobi.
Na katika taarifa yetu ya mwisho mchana huu wa leo ni kwamba matatizo ya viungo vya mwili ni jambo ambalo wengi huchukulia kimzaha pasi na kujua labda kunaweza kuwa na matatizo zaidi ambayo yanaweza kuhatarisha maisha. Hii leo ni siku ya kusherehekea matibabu ya viungo hapa duniani. Mtazamaji, nitakuacha na taarifa hiyo, lakini usiende mbali kwani jioni tumekuandalia mengi tu nikiwa na mwenzangu Lameka Ungo kwenye Mikiki ya Siasa. Uwe na mchana mwema. Mimi ni Salilimo. Matatizo ya viungo, miguu kuwaka moto, maumivu ya kiuno na mgongo na mengine mengi yamekuwa yakiwasumbua watu wengi, hasa wenye uzito mkubwa, wale wanaofanya mazoezi, watoto na pia wazee wenye umri wa kuanzia miaka 55 kwenda juu. Hii ni kwa sababu umri unavyozidi kwenda, mwili nao unashindwa kuzalisha uteute katika viungo vya mifupa na hivyo kupelekea misuguano ya mifupa ambapo husababisha maumivu makali sana na kupelekea mtu kushindwa kukaa, kuinuka, kukimbia au kutembea kabisa. Kwa watoto ni matatizo kama haya, ila mengine wanakuwa wamezaliwa nayo. Hii leo tarehe 8 mwezi wa 9 duniani kote ni siku ya kusherehekea matibabu ya viungo almaarufu physiotherapy. Matibabu haya kufanywa kupitia njia ya kukandwa na mazoezi kwa wagonjwa tofauti. Daktari Henry Banda ni mkuu wa kitengo hicho katika hospitali ya Karen hapa jijini Nairobi.
Today being 8th September, it is a World Physiotherapy Day. And world means world, meaning if you go to Rome, they are speaking World Physiotherapy Day. If you go to Tanzania, they are speaking World Physiotherapy Day. So is Kenya. Why World Physiotherapy Day? It is a day that we as physiotherapists around the globe come together, stop, and reflect on our contribution to the patients, to the society at large. Perhaps what are the gaps? What are the areas that we can improve on? Number two, it's also an opportunity for us to enlighten the public on the scope of physiotherapy. So every year there's a theme that is designed and it is celebrated all over. Physiotherapy is a branch of medicine that deals with human functionality with respect to movement. So a physiotherapist's role is to promote and maintain optimal, meaning the best available functional movement a human being can achieve or have, maybe after an injury or after an illness or infection, or just to enhance their overall well-being. You don't have to be literally sick to seek physiotherapy. Just like you have a car, it's serving you well, and you have to keep on traveling, maybe up and down, long distance, short distance. You truly don't have to wait until it stalls on the road for you to go to the garage. You have to go for wellness, maintenance checkup. So that is also physiotherapy, to promote your overall well-being so that you can continue with your activities of daily life.
Matibabu haya hutibu hali kama vile kupooza kwa mwili, mishipa iliyobanwa, kuuma kwa viungo, kichwa, ugonjwa wa wigo wa autism haswa kwa watoto, japo watu wazima nao huweza kuathirika. Mark Nyacheo ambaye anafanya kazi hiyo hiyo ya matibabu ya viungo, lakini anatumia mbinu tofauti kwa wagonjwa wa tabaka mbalimbali.
Question of a child is play and schooling. So any condition which limits the child from doing the normal play or from schooling normally, it's in conditions like cerebral palsy, which interferes with the physical development of the child. They are usually delayed in development. Conditions like sensory integration disorders, where we have autism spectrum disorders. We have learning disabilities. We have other language and communication disabilities like Down syndrome. We have conditions like birth-related deformities, and we have children with the Down syndrome. So these conditions, we address them here To identify the specific needs, if it's concentration, fine motor skills, and these are some of the equipments we use for such a kind of training. So all these activities are geared towards that. So when we're talking about concentration, for instance, a child is able to sit down, maybe take this from this end up to this end, and repeat and all that. So when you are talking of a child who is hyperactive or limited attention span, but with this kind of activity and with repetition, that's what we call sensory integration therapy, which is an occupational therapy.
Kuna mbinu na vifaa vya aina tofauti ambavyo hutumika kulingana na matatizo ya mgonjwa. Kwa mfano, kuna mgonjwa ambaye hupoteza hisia zake kwa sababu moja au nyingine, kama vile mishipa iliyobanwa au kuharibika baada ya ajali au operesheni kwenye mikono, miguu na sehemu nyingine yoyote mwilini. Matibabu haya ya viungo hutumika kurejesha hisia hizo polepole, huku mazoezi ndani ya maji ya moto pia yakizingatiwa, kwani huweza kulegeza misuli iliyokakamaa. Safari yetu ya kutaka kujua zaidi kuhusu matibabu haya ya viungo hii leo wanapoadhimisha siku hii ya matibabu ya viungo, niliweza kukutana na mtaalam kwenye matibabu haya ya viungo, lakini yeye anahusika na tiba ya hotuba, jambo ambalo kwa wengi halingehusishwa kwa vyovyote vile na matibabu ya viungo.
Speech and language therapy is basically assessment and treatment of communication disorders. So in speech therapy, we train and treat people who have lost abilities in speech, production of speech, acquisition of speech, understanding spoken, signed, or written language. That is what we basically do in speech and language therapy. Yes, stammering can be treated. It can be acquired or developmental. It's actually neurological, and depending with what type of stammering people has, it's actually in three categories. There is stuttering, which we also call this block. There is repetitive stammering. So for example, one wants to say mom, you might hear somebody try and say mom, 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 mom. For block is where when somebody also wants to say mom, I'll just use the same example, and they can go mom. So that is block stuttering. In stuttering, we have to first understand what is causing your stuttering, in what conditions that can cause your stuttering. Most of the people, when they're talking in public, they actually stutter and they might think they are stammerers. But in real sense, it's basically stuttering related to a certain condition or a certain situation.
Mbali na kujipatia virutubisho, wasia wa wataalamu hawa ni kufanya mazoezi ambayo yameelekezwa na mtaalam ili kuzuia madhara zaidi katika viungo au sehemu nyingine yoyote inayopata matibabu. Salilimo, Look Up TV, Nairobi.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700 893 542 or send us an email to views@look-up.tv. We can't wait to hear from you.